Mtu wa Mungu, unaweza ukawa unaongea hivi maneno yako yakawa mepesi. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara unajaribu kumshawishi mtu kununua bidhaa, maneno yako yakawa ni nini? Ni mepesi. Lakini ukaamua kufunga na kuomba, na kupitia hiyo hali ya kufunga na kuomba ukasheneshwa nguvu za Roho. Baada ya hapo ukijaribu ku market your product, mtu anaona kabisa yale maneno yana nguvu ya ushawishi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Unaweza ukaketi pale ulipo. Amen. Tuko katika mfungo wa siku 14 ndani ya mwaka huu wa ufunguo wa maombi 2025, na leo hii tukiwa siku yetu ya pili ya wasaa wa kufunga na kuomba. Kumbuka vile vile mlengo wa kinabii wa mfungo huu ni kupasua anga la mwaka 2025. Kama ambavyo watu wengi wamekuwa na shauku ya kujua na kutambua nini hasa faida za kufunga na kuomba. Unapojikita katika ile hali ya kufunga na kuomba, unaweza ukafaidika katika jinsi na namna gani. Unajua, kujikita katika ile hali ama utayari wa kufunga pasipo kujua faida zake, unaweza ukajikuta unafunga lakini haupati matokeo ipasavyo. Jambo lolote ambalo haujui faida yake ni nini katika wewe kulitenda, unapoteza ile hali ya msukumo wa kulitenda. Na hata kama utakuwa na msukumo wa kulifanya jambo ambalo lina faida, unaweza ukalifanya lile jambo na likaenda vizuri, lakini usifaidike. Amen. Unaweza ukalifanya jambo likaenda vizuri kabisa, lakini usifanyaje? Usifaidike. Kwa hiyo, lakini ile hali ya kujua ya kwamba jambo hili nikilifanya lina faida fulani. Amen. Kwa hiyo sio tu utalifanya, lakini vile vile utatarajia kunufaika na faida ya jambo husika. Zamani kwa mfano, ulikuwa ukienda kufungua akaunti benki, zamani kulikuwa kuna vitabu. Benki ilikuwa inapewa nini? Vitabu. Sasa kuna namna ambavyo benki walikuwa wajanja wajanja, wanakwambia ukiweka hela kila kipindi fulani, hela zitaongezeka kiasi fulani, si ndio? Na watu wengi waliangalia ile faida ya kwamba nikiweka laki sawa, hela itaongezeka kiasi fulani, lakini kumbe nyuma ya pazia kulikuwa kuna makato makubwa kuliko yale maongezeko. Lakini ili wakufanye uweze kufungua akaunti na kuwekeza hela zako, wao watadili na kuambia kwamba faida yake ni hii, kuna riba, si ndio? Lakini hawatakwambia kila ukitoa hela unakatwa shilingi ngapi. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Vivyo hivyo, unapojikita katika kufunga na kuomba kuna faida zake. Kwa hiyo unaweza ukafunga vyema kabisa, lakini ile hali ya kutokujua faida ya kufunga na kuomba, usiwe mnufaika mkubwa sana wa ile hali ya kufunga na nini na kuomba. So ndani ya hizi siku 14 nitakuwa nikizungumza faida za kufunga na kuomba, na tunapojua okay, kumbe ukifunga kuna faida hii, tutainuka na kuomba. Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Amen. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho Mtakatifu muda wa siku 40. Na ndani ya hizo siku 40 sio tu alijaribiwa na Ibilisi Shetani, maandiko yanazungumza alikuwa hali kitu hata zilipotimia siku 40. Kwa hiyo Yesu alifunga kwa muda wa siku ngapi? 40.
Na maandiko yanazungumza wakati Yesu anaanza mfungo alikuwa amejawa na Roho. Sema alikuwa amejawa na Roho. Roho Mtakatifu alikuwa amemjaa kwa wingi. Lakini nini yalikuwa matokeo na faida ambayo Yesu alipata baada ya kumaliza ule mfungo? Maandiko yanazungumza mstari ule wa 13 na 14. Sote tunajua kwamba Yesu akiwa katika ule mfungo vile vile alijaribiwa na Ibilisi. Basi Shetani alipomaliza kila jaribu akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Yesu akarudi kwa nguvu za nini? Za Roho. Moja ya faida kubwa sana ambayo mtu yoyote anayejikita katika kufunga na kuomba kuliko kubalika ni kusheneshwa na kujazwa nguvu za Roho. Yesu akarudi katika nguvu za nani? Nguvu za Roho. Kuna tofauti ya mtu wa Mungu kati ya kujazwa na kuatamiwa na Roho, amen, Mtakatifu na kusheneshwa nguvu za Roho. Amen. Mtu anaweza akawa amempokea Roho Mtakatifu lakini bado kiwango chake cha kujazwa nguvu za Roho kikawa kidogo. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ameokoka, si ndio? Na siku hiyo aliokoka ukamwombea ubatizo wa Roho Mtakatifu, akajazwa Roho nini? Mtakatifu, akarudi nyumbani akiwa ananena kwa lugha. Lakini mtu huyo huyo kiwango chake cha nguvu za Roho kikawa ni kidogo, kwa sababu ni kile kiwango cha nguvu za Roho ndicho kitakachosababisha upate matokeo makubwa ajabu. Ni kile kiwango cha nguvu za nini? Nguvu za Roho. Na Yesu akakiri ule mstari wa 18 ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta sasa kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka nini? Mafuta. Sasa ile hali ya kupakwa mafuta ile ndiyo maana yake kucheneshwa na nguvu za nini? Nguvu za Roho. Kwa hiyo Roho wa Bwana anaweza akawa juu yako, lakini akawa hajakupaka mafuta. Kwa kuna mambo hapa ambayo Yesu aliweka bayana. Namba 1 ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, sawa. Lakini sio tu yu juu yangu kama ambavyo imeandikwa katika kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu. Amen. Hapa Bwana Yesu anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, na sio tu yu juu yangu, kuna kitu ambacho amekifanya, amenipaka nini? Mafuta. Na yale mafuta ndio watu wengine wanaita upako. Bwana huyu ana upako kweli. Maanake ana nguvu za Roho. Na ni hizi nguvu za Roho ambazo Bwana Yesu akaendelea akasema ya kwamba kupitia hizo nguvu za Roho, amen, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Kwa unamkuta mtu ameteswa na nguvu za adui, unamkuta mtu ameteswa na mapepo. Amen. Kama umesheneshwa na nguvu za Roho, unaweza kumweka huyo mtu huru. Haleluya. Haleluya. Okay, tuangalie uhalisia wa jambo hili baada ya Yesu kujazwa nguvu za Roho. Mstari wa 31 tukianzia. Yesu akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Neno lake lilikuwa na nini? Na uwezo. Hayakuwa maneno matupu. Namba 1, watu wakashangaa, mbona haya maneno yana nguvu? Mtu wa Mungu, unaweza ukawa unaongea hivi, maneno yako yakawa mepesi. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara, unajaribu kumshawishi mtu kununua bidhaa, maneno yako yakawa ni nini?
Ni mepesi. Lakini ukaamua kufunga na kuomba, na kupitia hiyo hali ya kufunga na kuomba ukasheneshwa nguvu za Roho. Baada ya hapo ukijaribu ku market your product, mtu anaona kabisa yale maneno yana nguvu ya ushawishi. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na upako. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Mstari 33. Akalia kwa sauti kuu akisema, acha tuna nini nawe Yesu wa Nazareth? Umekuja kutuangamiza na kujua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimzuru tena. Mstari 36. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu na kwa uwezo na nguvu nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Mstari wa 37. Watu wakashangaa, huyu ni mtu aina gani? Kwa maneno ya kinywa chake. Sema kwa maneno ya kinywa chake. Anawaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu. Kwa hiyo watu ambao walikuwa hawajaokoka wakatambua ya kwamba maneno ya Yesu yana nguvu na yana uwezo. Lakini ile nguvu na uwezo aliutoa wapi? Kupitia kufunga na nini? Na kuomba. Na ndio maana katika kipindi kama hiki, mtu wa Mungu, ni muhimu unapoomba ukajua ya kwamba unaweza ukamwomba Bwana, Bwana, sababisha maneno ya kinywa changu kuwa na nguvu. Kama ni mfanyabiashara unamwambia Bwana, nitakapokuwa nikitafuta masoko kwa ajili ya product, bidhaa zangu, maneno yangu yakawe na nguvu ya ushawishi. Kama wewe ni mpaka mafuta, wewe ni mtumishi wa Mungu umeitwa, unamwambia Bwana, nitakapokuwa nikinena mapepo na nguvu za giza zikaharibiwe, ili kuweza kuwaweka huru watu wako walioonewa. Kwa hiyo haufungi tu na kuomba. Yesu mahali pengine ambapo aliletewa kijana mmoja hivi ambaye alikuwa na pepo na mama yake akaja kuleta lawama kwa Yesu kwamba mwalimu, mwanangu ana pepo, nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumtoa. Amen. Yesu akawageukia wanafunzi wake akasema, enyi kizazi chenye imani nini haba, kisicho na imani. Baadaye akamgeukia yule mtoto akamkemea yule pepo amtoke. Yule mtoto akadondoka chini, alipoinuka amefunguliwa. Baadaye wanafunzi wake wakamuuliza, mwalimu, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akamwambia, namba moja, kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Namba mbili, mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na nini na kuomba, kwa sababu unapokuwa umefunga na kuomba unapokea nguvu ya kuyaweza mambo yasiyowezekana. Watu wakashangaa ni namna gani ya huyu mtu ambaye mapepo hahitaji kuwashika sikio kama wenzetu wanavyofanya. Mtu akipandisha pepo unamshika nini sikio, alafu unambembeleza yule kiti, unataka nini? Wakati mwingine anaweza kusema nataka kuku mzima, si ndio? Wakati mwingine anasema nataka damu ya mtu. Damu ya mtu bwana itakuwa noma, tutakupa udi na nini? Kwa nini? Kwa sababu hawana nguvu katika maneno ya vinywa vyao. Yesu mtu wa Mungu hakubembeleza mapepo na kuingia nao mikataba. Yesu aliwatoa mapepo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshaeneshwa na nguvu za Roho. Simama pale ulipo, naenda kuambia Baba, katika jina la Yesu jioni ya leo tunahitaji nguvu za Roho. Tunahitaji nguvu za Roho. E Bwana, achilia neema, achilia nguvu za Roho, vinywa vyetu vikajawe na nguvu katika namna ya ajabu na katika jinsi ya kutisha. Baba, tunaomba ya kwamba ukaachilie nguvu katika mavazi yetu, ukaachilie nguvu katika mahali petu pa biashara. Maandiko yanazungumza yule mwanamke ambaye alikuwa akitokwa na damu, amen, alipolishika pindo la vazi la Yesu, ile hali yake ya damu ilikauka. Kwa nini? Kwa sababu alikutana na nguvu inayokausha nini? Damu. Tukamwambia Baba, achilia nguvu inayokausha magonjwa. Baba, achilia nguvu inayoponya katikati yetu. Baba, achilia nguvu ya uweza wako e Bwana katika kutuweka huru mbali na kila aina ya maonevu ya yule mwovu shetani. Gertrude alikuja leo akiwa anaumwa. Tangia jana alikuwa anaumwa. Amen. Akamtafuta msemaji wa nabii akamwombea akapata nafuu, lakini akaamka kichwa kinauma. Haleluya. Kwa hiyo akawahi leo kabla ya ibada akanongoneza, baba naumwa kweli kichwa. Nikamwambia njoo ofisini, nikamwekea mkono, nikatamka afunguliwe, akadondoka kuinuka. Anasema baba, mwili wote umefunguliwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nguvu.
Mtu wa Mungu, unahitaji nguvu. Unahitaji nini? Inua sauti yako na kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, watu wako jioni leo tumejua na tumetambua ya kwamba na ya kuwa, e Bwana, pasipo nguvu kuna namna na kuna jinsi, kuna maeneo ambayo hatutoweza kutawala. Pasipo nguvu kuna namna na kuna jinsi ambavyo nguvu za yule mwovu Ibilisi, Shetani hatutoweza kuzishinda. Lakini namna pekee ya sisi kuweza kuzishinda nguvu za yule mwovu ni kuweza kupokea nguvu kutoka kwako, e Bwana. Na nguvu hizo tumetambua ya kwamba tunaweza tukazipata tunapokuwa katika ile hali ya kufunga na kuomba. Na ndio maana e Bwana, katika jioni ya leo, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, Baba, ninaomba ukapate kwenda kunishenesha nguvu ya ajabu katika kunifanya kuwa na afya kamili. Kila nguvu ya magonjwa na kila nguvu ya maradhi katika mwili wangu, e Bwana, na katika miili ya watu wako, tunatamka ikapate kwenda kulaaniwa na kuharibiwa na nguvu ya Roho wako Mtakatifu, e Bwana. Baba, tunakuomba katika siku ya leo. Yesu anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta, kwa maana amenitia upako. Nasi e Bwana tunaomba katika siku ya leo ya kwamba na ya kuwa Roho wako akapata kwenda kuachilia mafuta, mafuta ya uponyaji, mafuta ya kupata mipenyo katika biashara, uchumi na fedha, mafuta ya kuwa na amani katika mahusiano, ndoa na familia, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, watu wako jioni leo e Bwana tumeona ya kwamba na ya kuwa tusikae kimya, bali tuweze kulitia jina lako ya kwamba Baba tunahitaji nguvu, Baba tunahitaji nguvu za Roho, Baba tunahitaji nguvu za Roho katika kipindi hiki, Baba tunahitaji nguvu za Roho katika kipindi hiki, Baba tunahitaji nguvu za Roho katika kipindi hiki, Baba tunahitaji nguvu za Rohoni e Bwana. Yawezekana watu wako tuna nguvu za mwilini, yawezekana watu wako e Bwana tuna nguvu katika miili yetu, lakini rohoni hatuna nguvu. Na ndio maana adui anapoachilia nguvu za giza, anapoachilia mapepo, anapoachilia mashetani, anapoachilia magonjwa, e Bwana, inakuwa ni rahisi kutupata watu wako. Lakini katika jioni leo watu wako tumetambua ya kwamba na ya kuwa e Bwana tunahitaji nguvu za Roho ili kuweza kutawala. Tunahitaji nguvu za Roho ili e Bwana majina yetu kuweza kuwa maarufu. Kwa kuwa tunaona kwa habari ya Bwana Yesu baada ya kujazwa nguvu za Roho, maandiko yanasema ya kwamba habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile, Bwana. Nasi tunakuomba katika siku ya leo e Bwana ya kwamba ukatupatie nguvu na mafuta ambayo yanasababisha habari njema kwa habari ya yote ambayo tunayafanya e Bwana, vikapate kwenda kuenea, watu wakapate kwenda kututambua e Bwana kwa sababu ya habari njema, watu wakapate kwenda kututambua e Bwana kwa sababu ya viwango vya nguvu na uweza ambavyo Bwana umetukirimia watu wako katika namna ya ajabu na katika jinsi ya kutisha, katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Baba, tunasimama kinyume na kila aina nguvu za giza, kinyume na kila aina ya nguvu za mashetani, kinyume na kila aina ya nguvu za majini, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. E Baba, tunakuomba ya kwamba ukatujaze nguvu za rohoni e Bwana, ukapate kwenda kuachilia mafuta juu ya huduma hii Bwana. Baba, ukapate kwenda kuachilia mafuta juu ya huduma hii Bwana, huduma hii ikasheni mafuta ya ajabu, nguvu za kutosha e Bwana, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, uliye Alfa na Omega. Baba, ninaomba ya kwamba na ya kuwa ukaachilie nguvu ya umaarufu kwa habari ya huduma hii Bwana, huduma hii ikawe maarufu, habari zake zikaenee, habari zake zikaenee kila kona, wakapate kwenda kutambua na wakapate kwenda kujua kwa habari ya huduma hii Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba watu wako Biashara wakajazwe na nguvu, watu wako wafanye biashara wakajazwe na nguvu ya Bwana. Habari kwa habari ya watu wako zikapate kwenda kuenea, habari kwa habari ya wafanya biashara zikapate kwenda kuenea, habari kwa habari ya bidhaa e Bwana wanazouza ama huduma wanazotoa zikapate kwenda kuenea katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. E Bwana, katika mfungo huu mtumishi wako ninatamka kila nguvu ya magonjwa ambayo inajiinua kinyume nami ninailaani katika jina la Yesu. Kila nguvu ya magonjwa ambayo inajiinua kinyume na mwili wangu ninailaani katika jina la Yesu. Bwana Baba, kila nguvu ya magonjwa kinyume na watu wako tunailaani katika jina la Yesu. Baba, achilia nguvu ya Bwana, achilia nguvu za Roho, achilia nguvu za Roho, achilia nguvu za Roho e Bwana, katika viwango vya ajabu na katika jinsi ya kutisha. E Bwana, achilia zile nguvu za Roho ajabu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, mwaminifu na wa kweli, Alfa na Omega, tunakuomba e Bwana katika jioni ya leo, katika siku ya leo, ya kwamba e Bwana, sambaratisha kila nguvu za kichawi, nguvu za watu waliokufa e Bwana, roho za watu waliokufa zimelaaniwa, kila kongwa la kishetani likaharibiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Maandiko yanazungumza habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Mstari wa 37 Luka 4. Sema katika jina la Yesu, kupitia nguvu za Roho, habari njema kwa habari yangu zitaenea. Sema katika jina la Yesu, kupitia nguvu za Roho, habari njema kwa habari ya kila jambo ninalolitenda lililo jema zitaenea. Sintotenda jambo jema na habari zake zikafichwa. Sintotenda jambo jema na lisitambulike na wanadamu. Baba, katika jina la Yesu, kupitia mfungo huu e Bwana, ninatamka e Bwana na ninatabiri e Bwana, habari njema kwa habari yangu, habari njema kwa habari ya yote nayoyatenda yaliyo mema zitaenea katika jina la Yesu. Kila nguvu ya adui ambayo inazuia habari njema kwa habari yangu zisipate kwenda kuenea, ninailaani hiyo nguvu katika jina la Yesu. Kila nguvu ya adui ambayo inajiinua kinyume na habari njema zinazohusiana nami, ninailaani hiyo nguvu. Sema katika jina la Yesu. E Bwana, kupitia nguvu za Roho ninaharibu kila nguvu za shetani, kila nguvu za majini, kila nguvu za magonjwa, ninazilaani katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kupitia nguvu za Roho ambazo nimejiungamanisha nazo katika namna ya ajabu na katika jinsi ya kutisha, ninavunja na kuharibu kila nguvu za majini, kila nguvu za mizimu, kila nguvu za mashetani ambazo zimenia maovu kinyume nami katika jina la Yesu. Kupitia nguvu za Roho ninatamka ya kwamba na ya kuwa nitatawala. Kupitia nguvu za Roho ninatamka ya kwamba na ya kuwa roho chafu zitanitii katika jina la Yesu. Nami nitakuwa mtu wa mshangao, kwa kuwa watu watanishangaa kupitia nguvu za Roho. Sema amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.